Na serikali imetoa ilani kwa wafanyabiashara wa kliniki za urembo au spa ambazo zinatoa huduma za matibabu ambazo hazijasajiliwa kutoa kama vile upasuaji wa marekebisho au plastic surgery. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ameeleza kuwa baadhi ya kliniki hizo zimekuwa zikitoa huduma hizo kinyume cha sheria na kuweka maisha ya Wakenya wengi hatarini. Katibu huyo amezungumza eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru, katika hafla ya kufuzu kwa vijana waliopata mafunzo ya kozi mbalimbali chini ya ufadhili wa mbunge wa eneo hilo Irene Njoki. Ken Geshuhi anaarifu. Tuangazie taarifa nyingineyo ambapo serikali ya kaunti ya Busia ikishirikiana na shirika la UNICEF imewapa hamasisho maafisa kutoka idara ya elimu, afya na mashirika yasiyo ya kiserikali kuhusiana na jinsi ya kuwapa watoto lishe bora. Baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kukuangalia na kukuandalia hizo na wanahabari wetu wanazidi kuzishughulikia. Lakini kule Busia, serikali ya kaunti ya Busia ikishirikiana na shirika la UNICEF imewapa mahamasisho maafisa kutoka idara ya elimu, afya na mashirika yasiyo ya kiserikali kuhusiana na jinsi ya kuwapa watoto lishe bora mbali na kuwapa malezi yanayowafaa. Akizungumza mjini Busia baada ya mafunzo ya siku tatu kwa maafisa hao, waziri wa elimu katika kaunti hiyo Beatrice Nakholi alisema kuwa mafunzo hayo maarufu kuwa kocha yalilenga kuhakikisha kuwa watoto walio chini ya miaka 8 wanalindwa kikamilifu kupitia kupewa lishe bora, usalama pamoja na malezi yanayohitajika, huku akisema kuwa kampeni hiyo itawasaidia watoto kustawi vyema. Msimamizi wa masuala ya lishe kutoka UNICEF Dr. Ismail Teta aliwataka maafisa waliopata mafunzo kuhakikisha kuwa wanaihamasisha jamii kuhusiana na umuhimu wa kuwapa malezi bora.
We find that their grandmothers, grandfathers who are caregivers, the hospital staff are caregivers, teachers are caregivers, and even just the community itself, the neighbors, your neighbors can be a caregiver to your child. So we want this message to reach to everyone who is a caregiver in any way.
We are also engaging with the Council of Governors, since ECD is a devolved function, to ensure that all the children across the 47 countries in Kenya have the right start in their life.
The campaign aims to train all the people that children need for their holistic development, starting from the health, nutrition, protection, and early learning.
And it's very interesting to learn that a child is not supposed, we are not supposed to wait until the child is 4 years for us to start telling the child to say 1, 2, 3, 4. In the process of telling the child, you can have one mango.
Serikali imekumbatia jiko lisiloathiri mazingira yaani ecosystem kitchens katika baadhi ya shule za Kenya ili kupunguza utoaji wa kaboni na kukabiliana na ukataji miti. Shule hizo zitanufaika kwa kupata mikopo ya kaboni, vibali vinavyoweza kuuzwa ambavyo vina zawadi taasisi kwa kupunguza